Naam, salamu alaikum. Bado tuko na wewe ambako bado tunazungumzia swala zima la muadhara ambao mkubwa kabisa unaenda kufanyika mnamo tarehe 18 mwezi huu Januari ambako 2025. Basi mengi tunaenda kuyafahamu hasa kuhusiana na dini yetu ya Kiislamu. Nipo na miongoni mwa shekhe ama wale magogol bahari kuelekea jambo hili, wao pia watanguruma mnamo tarehe 18. Tumsikie kile ambacho yeye anatamania hii siku hii tarehe 18, lakini pia vipi wito wake kwa Waislamu na wale ambao wasiokuwa Waislamu kujitokeza katika siku hii ya tarehe 18. Asalamu alaikum.
Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Tunawakaribisha tarehe 18 watu waje kwa wingi kuja kusikiliza, lakini kwa ufupi kwamba ndugu zetu hawa Mungu hawa, ambao hajawaruzuku imani katika Uislamu wana tapatapa. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin min mithlihi wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin. Kwamba ikiwa mna shaka, kwanza Mwenyezi Mungu mwanzo wa aya, mwanzo wa Suratul Baqara amesema la raiba fihi, hakuna shaka katika kitabu chake, hakuna hata usawa wa mdudu chungu kwamba kuna matatizo katika Qur'an. Tuelewane, wale manasara wajue hichi kitu. Lakini akasema wa in kuntum fi raibi, kama nyinyi ndo mna shaka, si kana kwamba Qur'ani ina nini, ina shaka. Basi kwamba ujielewe, fatu bisura, leteni walau sura moja mfano wa hiyo Qur'an. Tumeelewana? Sasa waliokuwa wanaambiwa ni wale mabingwa wa lugha ya iliyoteremshiwa Qur'an. Wakina Aisha, wakina Zuhairu ibn Abi Sulma, wale shuara waliobobea walishindwa na wengi wao wakaslimu. Sasa wewe unayetaka kuikosoa Qur'ani eti ina makosa ya kilugha, unatustaajabisha. Mkamba sijui Mkaba sijui Mkamba Mjaruo unaweza kuikosoa Qur'an. Tumeelewana? Ikiwa imekushinda in mukhaffafatun min athqila, imekushinda kuijua inafanya kazi gani katika lugha ya Kiarabu, unaiendea Qur'ani iliyokuja na uslubi wa balagha uliokuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunamwambia kwamba kutokuwa na adabu yeye kusimpelekee akawasababisha wanawazuoni wakanyanyuka. Sisi watoto wao tupo, naweza tukamshikisha adabu vizuri tu kwamba akae asome tena asomeshwe. Na hicho anachokidai ni uongo na ni upotofu. Usahihi kwamba Qur'ani haina makosa. Na
Sawa, umesema umemwelimisha kidogo kwa kifupi hapa. Yule hata asiyekuwa na elimu kidogo tayari ameshaelewa kwamba wenzetu wanaenda kupigwa kiasi gani. Labda wito wako sasa kwa Waislamu kujitokeza katika siku hii.
Wajitokeze waje kushuhudia kwamba manasara au Wakristo kama walivyojiita wenyewe tokea Isa mwana wa Maryam ameondoka, wao sio wafuasi wa Isa, sababu Isa alipata watu wachache tu, sidhani kwamba walifika idadi ambayo ya robo ya robo ya watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakupata watu wao. Hawa ni wafuasi wa Paulo, na ndiyo maana wanaikataa haki, wanathibitisha batili kwamba ndiyo haki. Sisi tunataka tuambie Waislamu wasio na wasiwasi kwa yale mambo ambayo wanayoyafanya manasara katika mitandao. Wengi wao wanatafuta kula, sababu wanatafuta viewers. Kwa hiyo wanadodosa dodosa, labda watapata kaelimu kidogo kwa mashekhe, sababu ukimtazama mmoja wa nilipewa linki yake anazungumza Saidina Uthmani alichoma Qur'ani. Saidina Uthmani hajui hata tarehe, kwamba yeye ana wasiwasi kwamba ilichomwa Qur'ani. Qur'ani haijachomwa. Qur'ani haijachomwa. Alichofanya Saidina Uthmani kwamba Qur'ani imeteremka katika lugha saba, akazikusanya zote, ile misahafu ilikuwa katika riwaya moja moja, akakusanya katika riwaya hii moja. Tumeelewana? Misahafu ile kila Muislamu asome katika riwaya ile yake katika msahafu ule ule. Tumeelewana? Sasa yeye hajui na haya yaliyozungumzwa au aliyofanya Saidina Uthmani, sio kwamba Qur'ani inateremka pale. Tayari imeshafanya, imeshateremka. Tumeelewana? Sasa yeye ana shida na tarikhi, ana shida na history. Sasa anachukua history, anataka kujua history ndio mapungufu ya Qur'ani. Nani alikueleza hichi kitu? Tumeelewana? Qur'ani hajapatapo mtu kubadilisha haraka yoyote, hajapatapo mtu Qur'ani kugeuza haraka yoyote. Kaisome Qur'ani ile ambayo iliyosomwa na masahaba wakina Hasan al-Basri, wanaizungumza Qur'ani haya hizo hizo waliozizungumza karne ile ile ya Mtume, na sisi tupo zama hizi tunaisoma aya ile ile walioisoma kina Saidina Abu Bakar, aya ile ile, na sisi tunaisoma aya ile ile.
Sawa, labda nikukatishie hapo kutokana na muda pia. Nikwambie tuendelea kusubscribe Mwamba hapa, sisi tutamtafuta kwa kipindi maalumu. Inshallah, endelea kuwa na sisi. Asante.